Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Sakata kubwa ambalo limekuwa likiumiza vichwa watu wengi ni sakata la Mzee Abduli pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa siku ya jana msanii Diamond Platnumz pia na yeye aliweza kutoa kauli yake ambayo ilikuwa inathibitisha kwamba Mzee Abduli si baba yake mzazi. Alisema alilitambua hilo mwaka 2000 kwamba Mzee Abduli sio baba yake mzazi. Sasa mambo mengi sana ambayo ameweza kuiongea msanii Diamond Platnumz, tukasema no, hili jambo hatuwezi kulifungia macho, tumeamua tumtembelee Mzee Abduli na yeye pia atoe kauli yake. Lakini pia naomba utambue kwamba hii ni exclusive interview ya mwisho kwa Mzee Abduli. Hatozungumzia tena swala lolote ambalo linamhusu Nasibu pamoja na Bi Sandra. Hii ndio interview yake ya mwisho kabisa. Mzee, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Safi, habari ya maisha?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na siku mbili tatu hizi kidogo nimepata mshtuko. Lakini sio mbaya, naendelea vizuri kidogo. Na hata umenitoa sisi nimejinyonga, siwezi nikafa kwa ajili ya Nasibu. Maisha yangu naendelea kama maisha yangu.
Okay. Watanzania wengi walikuwa wanasubiri kauli kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza aliongea Ricardo Momo, Bi Sandra pia naye akaongea. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria kauli kutoka kwa Nasibu. Siku ya jana na yeye pia amethibitisha kwamba wewe si baba yake mzazi, na alisema alilijua hilo mwaka 2000. Kwako hiyo unaichukulieje?
Kwanza mimi kabla ya yote siwezi nikaongea sana. Kwanza namshukuru alipokuwa mpaka alipofikia, na nikiwa baba mlezi, mimi na imani itakiwa akae anishukuru sana kwa kuniita baba mlezi. Mimi na imani kwamba ndani ya mimba hata ya mama yake, kama ningekuwa nimetoa neno kauli tofauti ilivyo, na imani angeitoa. Lakini nimpa support mama yake nikakubali, mpaka akaja ikawa Nasibu ikawa Diamond kama Diamond, na mpaka ikatamka mimi ni babake mlezi. Kwanza mimi nasema nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Ya, nashukuru sana.
Sawa. Miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumzia Nasibu, alisema kwamba licha ya yeye kutambua kwamba wewe sio baba yake mzazi, lakini kwenye msaada atajitoa kukusaidia. Hili pia unalizungumzia vipi?
Unajua kisha kwa riziki kiriki. Mimi na imani kwa kuta za Allah na Mwenyezi Mungu, na imani amenifungulia. Nasibu kanikana mamake amedai kwamba mimi ni baba mlezi, na mimi nazungumza kusema sasa hivi Nasibu kweli mimi babake mlezi, lakini ana uwezo wa kunilipa mimi tangu nilipotoka mpaka alipofikia sasa hivi. Na alishindwa kunipa supporter kabla ya aliyopata magari kina Ngurumo, aliwasaidia mamake kwenda India, alimsaidia aliyeimba, kaniacha mimi naumwa na miguu mpaka sasa hivi sijajua matarajio yake. Na mpaka sasa hivi nakuja kutajia kama mimi ni babake wa hiari. Ilikuwa nisaidie muda tu kabla ya kuzungumza, ila tu mimi nazungumza kama mimi sihitaji msaada wake, sina haja ya msaada wake. Tapata msaada kwa watoto wangu yalojitokeza wa nchi wa nje na ndani ya nchi ya nje, tapokea kwa roho moja. Yeye sio Mungu. Maisha yangu hajawahi kunisaidia chochote, ni maisha yangu kama maisha yangu, hajawahi kunipa support aina yote. Zaidi kitendo ambacho nilivyoenda siku ile katika station yake nikafungua na kunipa kitanda, ilinisaidia. Nimesema kama nimeenda kwa Bakhresa kuomba msaada, basi naye nifanye hivyo, lakini hakuwa na kiwango cho babake. Ila Nasibu ana adabu. Katamka katika television sijapenda. Ila kweli nimejua kwamba yule yuko na mama yake, afu yule karogo na mama yake. Kweli hapo nimejua. Itakia nifuate mimi kama baba. Baba imetokea hivi, kaza bin kaza. Baba tuyaacha, tufanye hivi, twende hivi. Lakini anajinadi kutokana na pesa. Anaweza kunisaidia mimi. Sijui mama yake aliongea, mimi nasema sihitaji hela yake na asinipe hata senti 5. Na hata nikifa sije kunizika.
Na tangu kunizika nitafaiziwa nikiwa kama Muislamu, hata kama Mkristo, watu watanisaidia. Yeye sio kama yetu tajiri aliyokuwepo tu. Kuna matajiri wengi waliokuwepo na Shia. Ila anazungumza kwa kutwa ya Mwenyezi Mungu na Allah mwenyewe, na kamera yako naichukua hii. Anamwachia Allah haini mabarika kila kitu aliyokitenda yeye. Basi na yeye alivyokaa naye na mama yake. Sina la kuongea zaidi ya Mwenyezi Mungu, nimemwachia peke yake. Mungu achaitwe Mungu. Na mtihani uliopata mwaka mpya, nashukuru kwa Allah yote, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Sina la kuongea zaidi ya hilo.
Ya, pole sana mzee Abdul. Pia kuna maswali mawili ambayo Watanzania wanatamani uyatolee ufafanuzi, uyajibu. Katika mahojiano ambayo aliyafanya Nasibu, alisema kwamba kuna kipindi ambacho wewe ulikuwa unaumwa. Walipokuja kukutembelea ulitoa kauli ya kusema mumekuja kunichola, mumetumwa na mama zenu, nife mulisi mali, hamwezi kulisi mali. Hii kauli ina ukweli kiasi gani?
Hiyo kauli inaweza kuwa na ukweli au sio na ukweli. Sema mimi wakati nilipokuwa naumwa nilikuwa nimekata kauli kabisa. Mimi na imani kama angekuwa mama basi angetamka ndio alikuwepo. Mimi nikata kauli kabisa. Mimi mwenyewe kwanza sijajijua mpaka nakuwa natembea sasa hivi. Walijibishana na bibi yao. Mimi nilikuwa sina kauli ya kuongea kabisa. Nilikuwa mtu kama naoteshwa au nakuwa nimeumwa sana. Mpaka kuta Mwenyezi Mungu hivi na maana tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi na imani Mwenyezi Mungu kuna vitu vingi anataka nionyeshe. Tusiongee mengi. Nazungumza sana utajiri wao siuingilii, na nafsi yao na uwezo wao, na yeye alivitamka kama kusema mimi ni babake wa kunilea, anaweza kunisaidia, alishindwa mwanzo, basi mimi nasema asinisaidie chochote. Mimi na watoto wangu nao waialo jitokeza na nitakuwa nao mpaka nitapokufa. Na imani naomba asinisaidie chochote. Akiamua kutumia jina atumie, akijua mimi babake ajue, asipojua mimi babake ajue. Sina hakika kati labda njaa ilikuwa inawashika katulu hawana kitu, ndio labda alikuwa anakuja kwangu mimi na anaenda Manzese kwa Nyangi mwenye kuuza mchele, anapata hela labda anachanganya apate kimaisha. Lakini mimi nilikuwa nime control na maisha, mimi wadhibiti, nilikuwa kama baba. Kama alitamka hivyo na kichwa chake kimefanya kazi, na mimi amesema kwamba kwenye ukoo wake kaona upande wa Nyangi nikafanana naye, basi okay, no problem, namwachia na maisha yake. Sihitaji msaada wa aina yake yote. Mimi nishapata mtoto wangu, abaki na maisha yake. Na imani tu kama kutakuwa kuna uwezo basi akifanya mali zake asikuwe nazo, kama kuna uwezo. Kama kutakuwa hamna uwezo, kama ataingia kaburini na nguo nyeupe, basi mimi nimemwachia Mungu. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Sina lingine la kuongeza zaidi hilo. Kumsifia Mungu na mitihani yote niliyoipata kwa ajili ya Mungu. Enough, sina haja ya kuongea zaidi.
Okay, labda nataka pia umalizie, tunataka tumalize interview na wewe tuhamie upande wa pili, ila nataka uclear jambo moja. Nasibu anasema bibi yake alikuwa hampendi, ambaye wewe bibi yake ni mama yako wewe. Ili lina ukweli kiasi gani?
Unajua kila kitu kina kwa kinachotokea kina maneno. Mimi na imani kabisa Nasibu kama Nasibu, mimi nimchukulia ni mwanangu, mtoto wangu kiudamu, lakini kapata amesahau ilitokea. Kwa hiyo naye paka anakumbuka sasa hivi kama kumbe kulikuwa na babake. Mimi na imani Nasibu tangu mwanzo alikuwa anajua mimi ndio babake, na mimi nilijua mtoto wangu. Kani yeye mwenyewe kaongea kama alivyoongea, mimi nashukuru, sina la kuzungumza, ila kuna watu binafsi imewagusa, watu pembeni, wajomba zao, ndugu zao, marafiki, kwanza wakasimulia kiundani, ila mimi tu namshukuru tu Mwenyezi Mungu, naye nampa kwamba imani aendelee kufanya kazi, asifilisike, aendelee na kusapota familia yake ya Nyange akiwa na mama yake, wapate ya kupata ili wakumbuke kuna siku ya mwisho. Hamna chanzo kikosa mwisho. Kikubwa Mwenyezi Mungu wakumbuke kila kitu. Asante sana.
Okay. Neno moja kwa Watanzania.
Naomba tupate mafundisho tu kina mama ambalo kitu kilichotokea. Basi ukimwona baba mpaka afikisha miaka 32 Ni mwanae, basi wewe potezea tu. Haina haja kumwambia ukubwani. Sababu sasa mimi nimelegezwa ujue. Nimelegea sana, sikutegemea. Basi mtu kama amefikia hivyo basi amwache tu mtu afe na lake na afe na yake, atajua. Na kweli najua kina mama wana kadi nyingi tu, mtu ana kadi tatu, Asmani, Arusa, Salumu, nini, lakini alikuwa anajua ni nani. Hata mwenyewe ndio maana Nasibu alisema kwamba alikuwa anaenda huku babake anauza mchele, akija kwangu babake anauza mtumba. Alikuwa anaangalia samani. Baba alikuwa anachukua huku na huku, kinachangwa anapata familia kula kwao. Lakini mimi nilikuwa familia naishi nao, nilikuwa nakaa nao pamoja. Mimi na imani kutangulia kwenye kifo ndio tatizo. Excuse me. Ila angekuwa bi mkubwa yupo, angeongea yote alivyo. Na sio kama mimi labda naongea kwa ajili ya uwezo wake. No, nimeacha uwezo, nimemwacha Mwenyezi Mungu alompa. Mimi na imani kwa jina langu, nyota zangu, peo wangu, ndio mpaka amekuwa Nasibu, akatoka kwa Nasibu akawa Diamond. Hajatumia jina la Nyange. Katumia nyota zangu, jina langu, haki yangu nikiwa kama baba. Ndio mpaka afikia bado Diamond Platnumz. Sijawahi kusikia alisema Nyange katika length ya maisha yake au katika muziki wake. Ila alitumia jina langu Abdul Juma Isaac Nasibu, ikatoka kwenye nyota ikaenda sawa na mpaka akafanikiwa na mpaka sasa hivi ikawa superstar. Sijawahi kusikia jina la Nyange, ila imetokea nickname Nyange baada ya mimi kuombaomba kinjanja.
Okay, bado tupo na mzee Abdul Juma. Mzee, tunataka neno la mwisho, mwambie kitu chochote Nasibu Abduli kwa wakati huu.
Nasibu mimi kama Nasibu nasema tu nimefurahi kwa kunikumbuka na kunielewa kama mimi ni baba yako wa kukulea na niko katika mwelekeo, na mimi nimekubali. Ila elewa kwamba tangu mwanzo hujawahi kutumia Nyange mpaka unapopata faida yako na mwelekeo wako. Ila mimi sina la kukunja na kukunjulia. Mungu akubariki na imani hivyo vitu utaweza kufa navyo ukazikwa navyo. Ila kaa navyo tu na wakati wako na muda wako, familia yako iendelee kuwa na maisha mema, usiathirike. Kwa sababu ukiathirika mimi nitabaki bado kusemwa na kuchekwa. Mimi nibaki kuwa kama mtoto wako na mimi nibaki kama baba yako. Nimeshukuru tu. Kikubwa mimi nimwachia Mwenyezi Mungu akubariki katika shughuli zako zote, akufungulie neema na kheri. Ila sina la kuzungumza. Kuna watu wa pembeni wana nafsi zao wanahitaji kuzungumza, tuwasikilize, lakini mimi nimemaliza hapo. Mungu akubariki sana katika pilika zako zote za kimaisha.
Okay, mwanafamilia wa Mbengo TV, hii ni interview ya mwisho kabisa ya mzee Abduli kuhusiana na sakata la Nasibu pamoja na Bi Sandra. Sasa pia tupo na watu wengine wa karibu sana na mzee Abduli na watakwenda kuongea.